Mimi ndiye mume wa wachawi wote, na nasema hili kwamba wachawi mimi ninawaweza, lakini pia ni mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo cha dua pamoja na ulezi wa kuwalea mayatima. Lakini pia Firdausi Dua Center iko nchi nzima, iko taasisi hii ya Firdausi Dua Center, mimi kama CEO au mkurugenzi. Karibuni sana.
Kwa nini mume wa wachawi? Kwanza tuanzie hapa.
Ya, kwa nini mume wa wachawi? Nalisema hili kwamba na usimika ufalme wangu na huu ndio ujemedari wangu, na ni kwa sababu wachawi na waweza. Huwezi ukiona kama ni maskhala kwamba labda ni maskhala, ni jambo la kawaida, kamata ipaza sauti kama hivi, media kama hizi, halafu jitangaze kwamba mimi ndiye mume wa wachawi, hautoamka. Nimekwenda katika mikoa mbalimbali, nimekwenda katika ardhi ya Tanga kule Korogwe kwa miamba kule, lakini pia nimekwenda Kilwa huko, nimekwenda Pwani, nimekwenda Kusini, nimekwenda sehemu mbalimbali ambazo huwezi kuyasema maneno kama haya. Nimewasema wanga, nyie ni wake zangu, na mimi ndiye yule ambaye ni shekhe au ni sherifu ambaye nina uwezo wa kumtukana mamba na mto nikavuka,
Uwezo wa kumtukana mamba.
na mto nikavuka.
Kwa upande wa pili kuna mtu anajiita kiboko ya wachawi. Wewe mume wa wachawi, vipi? Kuna mwingiliano gani na wachawi na nyinyi watu wa dini?
Sasa huyu ni kiboko, mimi ni mme. Sasa uone kwamba mume ndo rijal, yani mwanaume wewe ndo mwamba. Yani mimi ndo, yani unaweza kusema mimi ndo mwenye power ya kubwa. Sababu hamna mtu yote haijawahi kutokea. Huyu anajiita kiboko ya wachawi. Kiboko maana yake unaweza unashindana nao, wanaweza kukuchapa. Lakini mimi ni mume. Mume na mke nani yuko juu?
Mume.
Mume. Kwa hiyo nawaita wachawi kwamba ni wake zangu, ni kwa sababu nawaweza, na nawaweza kweli sana. Mimi hiyo power ya kuwaweza wachawi niko nayo, na wachawi mimi wananifuata. Wananifuata, na mimi ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu, unaposema Mungu anakusikiliza. Ndio maana mimi sina desturi ya kulalamika. Ukinikosea siendi polisi.
Kumbe majina hayo yanaumba.
Yeah.
Kuna baadhi ya watumishi wanajiita mitume. Tuanzie hapa, watu wanajiita mitume. Tumeona kama mtu anajiita Mtume Mwamposa, lakini kuna wengine wanajiita manabii.
Yeah.
Kuna nabii anaita Jodevi. Hivi ni halali mtu wa dini au mtu ambaye unaongoza waumini kujiita nabii au kutumia majina hayo ambayo yalitumiwa na mitume ya nyuma ambayo ilipita kwenye vitabu ambavyo vipo?
Kwanza pia ijulikane, unaposema nabii na mtume, hii ni sifa nyingine, yani na ni cheo au ni nafasi ambayo sio yenye kuchezewa. Na mimi sina desturi sana ya kuwadhihaki watu wa Mungu. Watu wa Mungu mimi nilivyolelewa na nilivyofunzwa, sina desturi ya kuwasema vibaya watu wa Mungu. Unajua unapowasema watu wa Mungu unajipalana, unajipiga lana. Bara ninachopenda kusema kwamba haifai, yani sio katika mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu kujitangaza yeye mimi ni mtume. Wewe jitangaze. Sio kama mimi hapa najitangaza mimi wa wachawi. Kwa nani aliyojaji kuhusu hili? Hakuna. Yaani kuna jina ambalo ukijiita utatia watu mashaka, yani wewe uwe mtume. Utume tunajua kwamba umeishia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapokuja ukatuambia mimi ni mtume unatuchanganya. Yaani mtume awe Mnyakyusa. Hamna kitu kama hicho bwana. Mtume hawezi kuwa Mnyakyusa. Kwa hiyo utume umeishia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiite vyovyote utakavyojiita, bara usifike huko. Na hata na watu unajua, hata ukiwa unafanya kitu isifikie pahala yani kile kitu sasa kikakuzidi. Mfano kama sisi vijana, ukauendekeza ujana, ukawa ni mtu wa kuvaa eleni, mtu wa kutoboa, wa kujichola matatu hata ughalimu. Namuona kama msanii Alikiba. Ushawahi kumwona Alikiba amechora tatu? Amevaa eleni, amevaa mikufu hii? Hakuna, amevaa vikuku, amevaa nguo ya kike. Utatutia mashaka, utavaje sketi wewe mtoto wa kiume? Si nzuri bwana. Kwa hiyo hawa wapiganaji wa ngumi, kuna kijana mmoja huko Tanga anaitwa nani? Hassan Mwakinyo. Ushawahi kumuona? Anavaa labda kwamba anajichola tattoo, anajichola katika macho kama anavyojichola sasa watu wa ngumi wengine, sio akina Mandonga. Kunakuwa ni mtihani. Kwa hiyo usije ukaendekeza jambo au ukafanya madhambi sasa ikawa too much. Hamna malaika, mimi nakosea pia na wewe unakosea, ila mbora wetu yule ambaye anarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna jambo ambalo unaweza ukafanya baadaye likaja kugharimu, likakuteki muda sana. Kwa hiyo isifikie pala sasa wengine wananogewa kwa sababu ya sifa, wengine wananogewa kwa sababu ya ulimbukeni wa dunia. Kwa hiyo isifikie pala mtu kajiita bwana mimi mtume, unakosea. Kwa hiyo ijulikane kwamba It is like that, ni kitu kama hicho.
Kwa nini wanajiita hivyo wachungaji tu au watu wa upande wa pili, yani wa Kristo tofauti na Waislamu, labda shehe fulani akajiita nabii au mtume?
Wanakosea. Na katika Uislamu ukisubutu kujiita wewe mtume utakufa mchana kweupe. Yaani ukijitangaza mimi mtume utakufa yani mchana kweupe. Yani ni makosa makubwa. Yani hakuna mtume baada ya bwana mtume Muhammad sallam, yani hakuna mtume mwingine. Huo ni mpango wake Mwenyezi Mungu. Usitake kujua kwa nini. Utaka kujua kwa nini, njoo darasani. Na hii ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu haturuhusiwi sisi, ni mwiko. Ujiite mtume? Hapana. Lakini na hawa pia tunawaombea. Ipendeze leo imezoeleka watu kuombea na shari kwamba yani hatuoni mazito. Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuja katika njia iliyokuwa ni nzuri, kwa sababu wanajiita mitume lakini pia wanafanya kazi za Mungu hawa watu. Na mimi sina desturi ya kuwanenea vibaya watumishi wanaoifanya kazi ya Mungu. Usitaki kunijaji wana hivi na hivi, ndivyo nilivyo. Jue kila mtu ana namna, kuna watu, kuna kulea na kuna kufuga. Kama leo unaona kuna mmomonyoko wa maadili. Wazazi wengi leo wamekuwa sio wenye kulea, chukua hiyo. Wazazi wengi wamekuwa sio wenye kulea, ila wazazi wanafuga. Kuna kufuga na kulea. Kwa hiyo wazazi mjitahidi muwalee watoto. Hao watoto baadaye wasije unakufa mtoto wako analasta mpaka kifuani, analasta mpaka huko shingoni, mpaka mgongoni, akashinda sasa kuja kukusindikiza katika safari yako ya mwisho.
Zimegongana sasa Ramadhani na Kwaresma.
Yeah.
Kipindi hichi tumeona pande hiyo wanafuturisha na hawa nao wanafuturisha. Au mshehe, tuweke wazi hapa, tuweke sawa sawa hapa.
Do, alafu swali zuri sana, Mwenyezi Mungu akubarikie. Swali zuri sana, yani zimegongana. Na hivi ndivyo vinafanya nchi yetu kuwa na baraka. Mimi nimetembea sana nchi nyingi sana, mataifa mengi sana. Kuna sehemu ambazo unakwenda marufuku kutembea kuanzia saa 10. Kuna sehemu unaenda marufuku kutembea kuanzia saa 9. Kwa hiyo nchi yetu, na nawaibia siri ambao mnajiuliza, mbona Tanzania imekuwa ni nchi ya amani? Mbona Tanzania imekuwa ni nchi ya baraka? Mbona Tanzania imekuwa ni nchi ya upendo? Hivi ndivyo vinavyosababisha nchi yetu kuwa ni ya amani, nchi yetu kuwa ni nchi ya baraka, nchi yetu kuwa ni nchi ambayo ina mazingira mazuri, ina vivutio vizuri, ni nchi ambayo Allah Akbar, maisha yetu ambayo tunaishi tunawazidi hata wale wanaoishi Ulaya. Baridi kule kali, waliokuwa Canada, waliokuwa wapi nchi za wenzetu hawana amani. Kwa hiyo na hivi ndivyo alivyotulea mwalimu wetu, baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sasa atakaye kula mchana tumuite dini gani?
Huyu
Tumeona mtu anatafuna mchana.
yani amekutuma nani yani? Ndio maana hata kule Zanzibar, mimi napenda sana Zanzibar. Na Mwenyezi Mungu ajalie salama serikali ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Rais Dr. Hussein Mwinyi. Allahu Akbar. Mwinyi huyu Mwenyezi Mungu amjalie na muongeze miaka mingine tena. Wazanzibari wanafaidika sana. Hamna Mzanzibari yoyote wala Mpemba yoyote Unguja na Pemba anayejielewa akamnenea vibaya Hussein Mwinyi. Amebadilisha Zanzibar mpaka flyover iko Zanzibar. Wazanzibari walikuwa ni washamba wanakuja Dar es Salaam kushangaa. Hiyo chukua. Yaani Wazanzibari walikuwa wanakuja Dar es Salaam kushangaa flyover. Wanapanda pale Mbagala wanapiga picha wa Pemba. Hami waiona hiyo. Lakini Mwinyi leo kawawekea flyover, flyover iko katika ardhi ya Zanzibar. Kwa hiyo Wapemba sasa hivi wakija Dar es Salaam walikuwa wanakimbilia kwenye flyover wanapiga picha, unaniona niko hapa. Kwa hiyo Mwinyi ameiboresha. Hata Zanzibar kule marufuku kula mchana Ramadhani. Na sisi bwana tunakiamua tunaweza kwamba mtaani kwetu hapa akipika mtu mchana wa Ramadhani, leo Waislamu wanafunga na sio Waislamu na Waislamu na wao wanafanya ibada zao. Yaani wewe unaikula, kwa nini usiwe na alhaya min alimani? Kuwa na haya ni kuwa na imani. Yaani kwa nini unakuwa hivi? Yani kwa nini unakula mchana? Na kula mchana si kana kwamba wote wanaokula mchana Ramadhani na mchana huo kwa kufunga ibada za kufunga kana kwamba hawana dharura. Wengine wana dharura. Sisi Uislamu sio dini ya kukhalifisha mtu. Mtu aliyokuwa na maradhi haruhusiwi kufunga. Mwanamke akiingia katika period, mwanamke ambaye bado hajamaliza damu yake ya nifasi haruhusiwi kufunga. Msafiri, safari iwe ya mbali. Unaona Uislamu ulivyokuwa, hakuna dini nyepesi. Ukimsikia mtu anakuambia dini ya Uislamu ni ngumu, huyo haelewi. Yaani huyo haelewi. Hakuna dini nyepesi kama dini ya Kiislamu. Una safari ya mbali, mfano unatoka hapa safari yako unaenda bara kule. Sisi nyumbani kule Tabora huko, Unyamwezini huko ni mbali. Mimi siruhusiwi kufunga nikiondoka Tabora. Sio unatoka hapo unakwenda Kawe au unakwenda Sinza au unakwenda Magomeni, unatoka Mbagala unakwenda Magomeni. Sharifu kule ashasema mimi ni msafiri siruhusiwi kufunga.
Utakuwa unazingua bwana wewe. Kwa hiyo tunatakiwa tufunge, na wewe ambaye ufunge Ramadhani unatutia mashaka. Huu ni mwezi uliokuwa na baraka, na tukifunga na Wakristo wakafunga, hivi ni vitu ambavyo vinaifanya nchi yetu kwanza kuwa na utulivu. Leo unaona mabaa yamefungwa, makasino yamefungwa, kubeti kumefungwa. Yani ni raha kabisa. Ukifika muda wa kufuturu, Waislamu wanafuturisha, Wakristo wanafuturisha, na kuna watu wanawavunja watu moyo. Nadhani ni katika swali ambalo pia ni muhimu, ambalo pia nikiwa nikiulizwa hapa na ndugu yangu kwamba wamekuwa si Waislamu wanatoa nini?
Wanafuturisha.
Wanafuturisha. Lakini na viongozi mbalimbali pia na wao wanafuturisha. Pia rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan juzi tumekwenda kufuturu Ikulu, alhamdulillah. Lakini pia Ramadhani ile mwezi mosi amefuturisha mayatima. Sio kuwafuturisha tu, amechukua mkono wake yeye rais anapakua chakula na wawekea yatima. Yani Allahu Akbar. Mungu kweli ni mkubwa. Yani rais amepakua chakula, wewe hujaona katika mitandao? Rais anapakua chakula anampa yatima. Mtume anasema atakayemlisha yatima siku ya kiyama mimi nitamlisha. Ndio maana rais anazidi kufanya makubwa, anashangaa. Yule rais anafanya nini? Mwanamke anaweza kuyafanya haya? Yule ametumwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana kila wanaomdhihaki wanaishia vibaya.
Hivi ni haki Mkristo kumfuturisha Muislamu?
Akifuturisha Mkristo tunasema Mungu anamlipa. Leo imekuwa kwamba yani kwanza tuweke udini pembeni. Mkristo anaruhusiwa kufuturisha, Muislamu anaruhusiwa kufuturisha. Tumeelewana? Maadamu anakupa chakula kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kula, usianze kuuliza pesa yake imeipata wapi, imekuwa Freemason, imekuwa nini? Acha hivyo. La sisi hatuna desturi ya kuappreciateana mambo yaliyokuwa ni mazuri. Yani hatuna desturi ya kuneneana mambo yaliyokuwa mazuri. Tunapeana moto na pepo kama Dulla Makabila. Mwanangu pita huku. Utakuwa ni mtihani.
Na kwa hivi siku chache zilizopita tumeona Nigeria wana hizi sheria wanaita.
Yeah.
Baadhi ya watu ambao walikuwa wakionekana wanakula mchana walikuwa wanakamatwa na kutandikwa bakora.
Wanakula. Yeah.
Sasa moja ya comments ambazo zilitrendi sana ni pamoja na watu walikuwa wanawaita kobe hao.
Ndio.
Sifa ya kobe kwa mwezi wa Ramadhani ikoje? Kobe ni nani?
Kobe ni mtu ambaye anajiamlia, yani hafungi tu from nowhere. Sisi Mwenyezi Mungu ametuleta hapa kwa malengo maalum, inabidi wewe umwabdie Mungu. Wewe usiotaka kumwabdia Mungu na nini? Brother, kuna maisha baada ya maisha haya. Tunapokwenda ni kuzito kuliko tunakotoka. Sikwambie mtu. Yani isikufikie pahala wewe ukajiona wewe ndo mwamba sasa hutaki kufanya ibada, hutaki kutenga muda kwa ajili ya kusema na Mungu wako. Yani ujulikani wa kanisani, wa msikitini, wa wapi. Hebu just tenga siku ya kusema na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo nchi Mungu aijalie. Na sisi inshallah, sababu mimi ni mtu wa madua, madua mazito mazito. Mimi na madua mazito mazito, sikwambie mtu. Ndio maana nilikwambia awali, mimi mtu akinikosea siendi kumshtaki polisi. Naamua tu huyu mtu atoke mshipa, awe na jicho moja, akatike mguu, alale wiki, nimshushe ne. Kuna kijana mmoja aliwahi kusema haya. Bana, nilikwenda msiba mmoja, ni mwaka mmoja kidogo uliopita. Pale msibani kijana anambia, "Shehe, ongea haraka sana bwana, mvua inanyesha." Nikamwambia mvua haitonyesha. Mimi si kipenzi chake Mungu. Mungu naongea maneno yako kati ya mvua, kweli mvua haikunyesha. Nilipomaliza nikamwambia kila kwake ni mbali, kila mmoja asambaratike hapa akimbie, sababu nikitoka hapa mvua inaanza kunyesha. Mimi ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Yaani niende polisi, ni udhalili bwana, unyonge. Yaani mimi nikakushtaki polisi,
Unyonge.
nianzeje? Mimi majeshi ninayo. Nikisema uamki uamki. Ndio maana mtu ukiingia ndani ya 18, yani ukiingia ndani ya 18 zangu mwanga tunakuzika. Namwambia tu Mungu, bwana huyu kani papa. Kuna kijana mmoja aliwahi kumpiga, ninafuga paka, nao paka ni viumbe almost, nao paka zaidi ya 500.
Unawafuga paka, kiumbe ambayo watu wanamuogopa mno.
Yaani nao paka kila rangi.
So unafuga paka shehe?
Na nimeandika pale kwangu, ukimpiga paka, wazazi wa mtaa, ukimpiga paka litakalokukuta usiniulize. Mimi wale nawagharamikia na walisha, ni viumbe ambao almost napenda kukaa nao. Na paka hao wana maajabu makubwa sana. Ndio maana paka kuna mlio, anaulia usiku mchana aulii. Kuna mapaka mengine ambayo wachai wanayatumia. Kwa hiyo mimi ndivyo nilivyo, ukimpiga paka unakwenda na maji. Kwa hiyo kijana mmoja akamwambia mikwala hiyo, akampiga paka. Mkono umejikuja mpaka hivi leo ninavyokuambia. Kuna mtu mmoja alidhihaki akasema, bwana yule sio sharifu, mtu akienda pale afanywi dua. Basi Mungu amempiga stroke hivi ninavyokuambia, yuko ndani. Anautafuta mwaka. Kila siku anapigiwa maombi lakini wapi. Kwa hiyo just kwamba mimi nikinena na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasikia. Kwa hiyo makobe hawa ni watu wabaya sana. Mtu ufunge Ramadhani kwa mwezi mara, kwa mwaka mara moja. Hivi wewe utashindwa siku 29 mpaka 30.
Tujitahidi bwana, tufunge vijana, tufunge na tupendane, tuhurumiane sisi wa Tanzania, tusibaguane kwa dini zetu. Mimi hapa nafuturisha kila siku braza, naftari ya zaidi ya watu 400 mpaka 500. Ukija Mkristo utakula, ukija Muislamu utakula, hata ukija una dini utakula. Sababu mimi ni shekhe wa watu wote, sio shekhe wa Uislamu tu. Mimi Sharif Firdaus ni wa watu wote, sio wa watu maalum, na ndivyo nilivyo, na ni kitu ambacho kinanifanya kila siku kuwa bora zaidi, na ni kitu ambacho kinanipandisha chati kila siku ya.
Na hapo tunaweza tukamalizia kwa kuwakumbusha hapo, mtu ambaye anatakiwa sasa asifunge mwezi wa Ramadhani akiwa ni Muislamu, sifa ni zipi ambazo zitafanya asifunge?
Ya mtu ambaye hatakiwi kufunga, mgonjwa, maradhi yapo, maradhi ambayo mtu hawezi kufunga. Unakuta mtu ana maradhi makubwa, Muislamu haujija kwa ajili ya kumkhalifisha mtu, lakini pia mwanamke akiwa katika ada yake ile period, wanajijua wao zile dalili na wakati naingia na wakati inamalizika mpaka yatoke maji meupe, najua kwamba period ada yake imeisha. Kwa hiyo anatakiwa afanye vipi hapa? Inatakiwa asifunge mtu kama huyu. Lakini pia mtu mwenye ambaye hajabaligh haruhusiwi kufunga, akifunga tu anapata kama thawabu za kawaida. Lakini pia alikadhalika chizi haruhusiwi kufunga. Ndio maana kila siku nakwambia huu Uislamu ni dini ambayo ina akhlaq, ni dini ya tabia njema, ni dini ya maadili yaliyokuwa mema, ni dini ambayo hakuna kilichoachwa. Yaani sikana kwamba kile utakachofanya utajifanyia, hapana. Kuna faradhi za funga, kuna vibatilishi vya funga, kuna vitu ambavyo mfungaji hatakiwi kuvifanya, ikiwa kuchekacheka. Yaani ukiwa mwenye kuchekacheka ovyo Ramadhani hauna funga, unalijua hilo? Na watu wengi wanajua kufunga ni kujizuia kula tu. Kufunga iwe fi'lu wa maana, yani kufunga iwe, yani niseme vipi hapa? Yani ufunge kivitendo na ufunge kikweli, yani ufunge kimoyo na ufunge kivitendo. Ufunge kimoyo na ufunge kivitendo.